Na mtazamaji, kinara wa ODM Raila Odinga ameweza kutangaza kuwa atakuwa katika kaunti ya Kisumu kwa hafla kubwa ya kuadhimisha miaka 30 tangu kifo cha baba yake aliyekuwa makamu wa rais Jaramogi Oginga Odinga. Hafla hiyo kubwa itafanyika Kisumu siku ya Jumamosi ambapo itakuwa tarehe 20 mwezi huu wa Januari. Hata hivyo, nikirejelea taarifa hiyo yake Raila Odinga aliyoichapisha kupitia mitandao yake ya kijamii iliandika, "Tukutane Kisumu kesho, nyote mwakaribishwa, Remembering Jaramogi Legacy." Hata hivyo, Raila pia atasitisha kwa muda shughuli zake za kuajiri ODM ili kujiunga na familia yake kwa show ya kusherehekea babake marehemu Jaramogi Oginga Odinga ambaye aliweza kufariki mnamo Januari tarehe 20 mwaka wa 1994 akiwa na umri wa miaka 83. Pia ana sifa ya kuunda Ford lakini ambayo baadaye iliweza kugawanyika. Aliwania kiti cha urais mwaka wa 1992 kwa tikiti ya Ford Kenya na kumaliza wanne kwa mgao wa asilimia 17.5 wa kura. Hata hivyo, pia baada ya sherehe za Jumamosi, Raila Odinga ataweza kuelekea kaunti ya Lamu, pia kaunti ya Tana River, kisha Kilifi County kwa shughuli za usajili wa chama hicho cha ODM kabla ya mwaka wa 2027. Alipata kasoro kutoka kwa chama cha PAA pamoja African Alliance chenye mizizi yake mkoani Pwani. Raila Jumatatu alimpokea kakake mdogo wa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, Bwana Fred Wetangula katika chama cha Orange Democratic Movement. Zoezi la kusajili waajiri ilianza mjini Busia siku ya Jumatatu na kuanzisha awamu ya pili ya matembezi hayo ya wiki 2 ambayo yatakamilika Januari tarehe 27 baada ya msururu wa mwisho katika kaunti za pwani za Lamu, Tana River, Kilifi, Taita Taveta, Kwale na Mombasa. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hizi kuhusiana na Raila Odinga? Furahia kulike video hii kisha usubscribe ili uweze kupata taarifa zaidi kuhusiana na masuala haya ya siasa.